Mtazamaji wa Global TV Online, habari za wakati huu, karibu tena katika kipindi chetu cha Soka Chap Chap, tukikuletea habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa, bila kuwasahau washirika wetu Star Times. Ni mimi Shamsa Khalfan pamoja na Saleh Ali Jembe.
Jembe.
Na sasa tunaanza na habari za kitaifa.
Kocha mkuu wa Simba Sven van der Broek amesema atafanya juu chini kuhakikisha wanabeba ubingwa wa ligi kuu bara na ikiwezekana kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Van der Broek amesema anaona wana nafasi kubwa ya kufanya hivyo kwa sababu mpaka ligi kuu bara inasimama walikuwa wakiongoza, na anaamini kikosi chake kinakwenda kwa mwendo mzuri, lakini kazi kubwa itakuwa ni kulinda kiwango cha wachezaji wake, lakini wachezaji wenyewe kuwa wale ambao wanafuata weledi, kuhakikisha pale itakaporejea ligi kuu Tanzania bara watakuwa katika kiwango kile kile na mwendo ule ule, ili kuhakikisha wanamaliza ligi hiyo wakiwa mabingwa wa ligi kuu bara, lakini pia mabingwa wa kombe la shirikisho ambao hutoa nafasi mshindi wake kushiriki michuano ya kimataifa.
Kipa wa Yanga Metacha Mnata ameweka rekodi ya kuwa kipa aliyecheza mechi za ligi kuu bara kwa zaidi ya wiki mbili na kidole kilichovunjika. Metacha ameambia Global TV Online kwamba aliwahi kucheza Mbao FC, amevunjika kidole kwa wiki mbili, lakini alificha maumivu yake kwa hofu ya kukosa namba. Kipa huyo amesema alifanya hivyo kwa kuwa alikuwa na hamu kubwa ya kucheza katika kipindi ndio alikuwa ameanza kuaminika kukaa langoni kama kipa namba moja. Hata hivyo, baada ya wiki mbili hizo, Metacha alilazimika kusema na kuanza kupata matibabu yaliyomfanya achukue zaidi ya mwezi mmoja kurejea tena uwanjani. Kwa sasa Metacha anayekipiga Yanga na Taifa Stars ni kati ya makipa bora kabisa wanaokipiga katika ligi kuu bara.
Na baada ya habari hiyo ya kuvutia ya Metacha Mnata, moja kwa moja sasa tunakwenda katika habari za kimataifa, moja kwa moja tukianza na Jadon Sancho, mshambulizi huyu wa timu ya Borussia Dortmund inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani. Mshambuliaji nyota huyo wa Dortmund Jadon Sancho hatakubali kujiunga na Manchester United kama haitafanikiwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Daily Mail la England limeeleza kuwa tayari Sancho ameweka wazi masharti yake hayo kwamba hatataka kucheza katika timu ambayo haishiriki ligi ya mabingwa Ulaya. Manchester United tayari walikuwa wameshajiandaa kwa kitita cha paundi 400,000 kwa wiki, zaidi ya shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania kwa ajili ya kumlipa mshahara Sancho, mchezaji wa Manchester City ambaye aliondoka England akionekana hana kitu, lakini baadaye amekuwa tegemeo na kivutio kwa timu nyingi za England ikiwemo Manchester City. Hata hivyo, Chelsea, Liverpool ndio zimekuwa zikiongoza vita ya kuhakikisha zinamnasa Sancho na zinaonekana kuwa zina uhakika zitapata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa. Yeye Sancho anawaachia mtihani huo Manchester United kama je wataweza, iwapo ligi kuu England maarufu kama Premier League itarejea tena baada ya seke seke la ugonjwa wa corona. Habari ya pili ya kimataifa inasomwa na Shamsa Khalfan.
Kiungo nyota wa zamani wa Liverpool Philippe Coutinho yuko katika hali mbaya zaidi kama utazungumzia mafanikio. Alitua FC Barcelona kwa kitita cha pound milioni 145 na kuweka rekodi za juu za usajili. Mambo yakamshinda Barcelona, wakampeleka kwa mkopo FC Bayern Munich katika Bundesliga ambako sasa mambo ni magumu tena. Sasa anataka kurejea England. Taarifa zinaeleza Manchester United ndiyo inaongoza vita kwa kutaka kumrejesha, ingawa Tottenham, Liverpool, Chelsea na Leicester City inayonolewa na kocha wake wa zamani Brendan Rodgers pia inamtaka. Bado haijajulikana nani atampata kwa kuwa dau la pound milioni 80 lililowekwa na Bayern Munich linaonekana kuwa kubwa, huku kila timu ikisisitiza kupunguziwa bei. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa, na sasa ni dondoo.
Na Shamsa, dondoo leo ni kuhusiana na tishio la COVID-19, ni pia kuhusiana na hofu ya La Liga na EPL kwa maana ya Premier League kama kweli zitarejea, kwa sababu hali inaonekana ya maambukizi imezidi kuwa juu na hasa katika nchi mbili za Spain na Uingereza. Maambukizi Spain yanaonekana mpaka sasa yamefikia 311,637, vifo ni 12,362 na vifo vipya ambavyo vimetokea jana hadi leo hii ni 471, na waliopona nchini Spain ni 38,080, huku Uingereza kwa maana ya kujumlisha England, Scotland, Ireland pamoja na Wales maambukizi mpaka sasa ni 311,637, vifo ni 4,313. Bahati nzuri England hakuna vifo vipya na waliopona ni 135. Takwimu zinaonyesha duniani kote maambukizi ni 1,213,211. Vifo mpaka sasa ni 65,601 na waliopona ni 253,599. Hofu hiyo ni kwamba je, Premier League itaendelea? Je, La Liga itaendelea? Ni swala la kuendelea kuchukua tahadhari, lakini kumwomba Mungu na kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikachangia kwa maambukizi hayo ya COVID-19.
Ni kweli tuchukue tahadhari na tufate maagizo kutoka kwa wataalam. Na mpenzi mtazamaji, huu ni mwisho wa Soka Chap Chap. Ulikuwa nami Shamsa Khalfan pamoja na
Sale Ali Jembe.
Tukutane tena katika kipindi cha Soka
Chap Chap.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.